Well, natumaini wote tunafahamu kwamba jana tarehe 2 ya mwezi wa 10 ndo ilikuwa birthday ama siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake legend ama CEO wa WCB ama Wasafi Media, namzungumzia Diamond Platnumz Simba, King of Jungle wenyewe anamuita hivyo, a boy from Tandale. Of course ni siku yake kuzaliwa jana, lakini pia hata mwanae wa mwisho ama mtoto wake wa mwisho kwa Tanasha Donna aliyezaa na Tanasha Donna, pia naye ilikuwa ni kumbukizi yake ya siku ya kuzaliwa, na ilikuwa anatimiza mwaka mmoja ikiwa Diamond anatimiza miaka yake 31. Watu vitu ambavyo walikuwa wanatamani kuviona ni kuona ni namna gani hizi birthday zitafanyika, lakini kwa bahati mbaya tukaona Diamond alikuwa busy sana na tour yake ya huko Zanzibar. Nimeona ameenda kule pamoja na Zuchu na wengi wengi sana wana tour yao ama safari yao kule Zanzibar kwa ajili ya show zao za mziki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nimeona kabisa hata ule ubize kunanilia kubezi zaidi kwenye birthday yake hakuna kabisa, kwa sababu hata ameshindwa kumposti mwanae ambaye ni Nasibu, hata ameshindwa kufanya vitu vingi sana, na sivyo vile ambavyo tulikuwa tukivitarajia. Vingi sana tulikuwa tunavitarajia kwamba huenda vingetokea na tungeviona ili mioyo ya watu iweze kutakasika, lakini ndio hivyo, kile ambacho unachokipanga wewe na kile ambacho unakifikiria wewe sicho ambacho anakifikiria mwenzako. Kila mmoja, yani watu tumetofautiana katika fikra na mambo mengine kama haya. Sasa mambo ni mengi yaliyotokea, na kupitia Instagram jana mtandao ulipendeza sana, yani kulikuwa kuna shine mapicha picha Diamond, mapicha picha ya Nasibu na wishes nyingi sana kuelekea kwa hao watu ambao walizaliwa siku hiyo ama walikuwa na kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwa siku hiyo. Na sio hawa tu, bali wapo wengine wengi sana wakiwemo na mastaa wengine walizaliwa pia siku hiyo ya tarehe 2 ya mwezi wa 10, lakini zaidi walikuwa wanaangaliwa hao Diamond pamoja na mtoto wake. Na kwa kuwa vitu vingi sana vilikuwa vinasubiriwa na vilishindwa kutokea, basi niko hapa kukujuza kipi na kipi ambacho kilifanikiwa kufanyika ambacho mashabiki walikuwa nakitamani kifanyike, na kipi na kipi ambacho hakikufanikiwa kabisa na mashabiki wakaumia sana kwa hiko kitu kutokukiona. Niko hapa kwa ajili ya kuletea full story kuhusiana na hayo mambo. Cha kufanya wewe hapo ni kwenda sambamba na mimi, lakini pia nikukumbushe tu kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana na alama ya kengele pia utaibofya. Endelea kuwa karibu na sisi zaidi, kwa sababu matukio mengi sana ambayo huwa yana trend huwa yanapatikana hapa hapa. Well, watu wengi sana wametumia muda wao jana kumuishi birthday Diamond. Yani kama ingekuwa ni chakula basi angekuwa kashiba na asingekuwa na hamu ya kula hata kwa mwezi mzima au hata kwa wiki nzima, kwa sababu wengi sana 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 wamemuishi birthday yake, na yeye pia hakuweza kumjibu kila mmoja mmoja, kama ndio unaona ni mtu ambaye yuko very busy kwa mambo yake mengine. Lakini pia hata kwa Nasibu tumeona mama yake jana alifurahi sana kwa mwanae kufikisha mwaka mmoja, lakini pia alijitahidi sana katika kuhakikisha mwanae anafurahi kama vile alivyompromise kwamba as long as yuko anaishi basi atahakikisha furaha ya mwanae bado itaendelea kukua, na akaamua kumfanyia party kubwa sana kule Kenya. Na wengi sana walijua labda huenda Diamond angeweza kufanya kitu kwake mtoto huyu, lakini pia na watu wakahisi huenda Tanasha angeweza kufanya kitu kwa mzazi mwenzake ama kufanya kitu kwa baba wa mtoto wake, lakini sivyo kitu ambacho kimetokea. Na si mzungumzii tu Tanasha kutokufanya kitu, bali maex wote wa Diamond hawajatoa wishes yoyote ile. Sio kama Diamond vile alivyokuwa na moyo wa kuwawishi watoto wake kwenye birthday zao, lakini kwa huyu lakini kwake yeye imekuwa ni kama kasusu hivi. Sijaona Hamisa Mobetto kumuishi birthday mimi Diamond, sikumuona Zari, sikumuona Wema Sepetu, wala sikumuona Tanasha Donna kumuishi birthday kipenzi chake ambaye ni ex wa mwisho kabisa. Yani tunamuita Tanasha Donna ni ex mtoto kwa Diamond. Unaona? Kondo hivyo ndo kitu ambacho nimekuja hapa kukujuza. Nimefurahi sana kuona Hamisa Mobetto akizidi kuonyesha upendo kwa Tanasha Donna, akielewa kwamba sisi ni marafiki, lakini end of the day watoto wetu ni ndugu. Kwa hiyo inabidi upendo wetu uendelee kuwepo ili tuwatengenezee watoto bridge nzuri, ama tuwatengenezee watoto daraja zuri la wao kufahamiana vizuri. Kwa hiyo Hamisa Mobetto naye akamtakia heri ama Akadondosha wishes yake kwa Nasib ambaye ni mtoto wa Tanasha, akaandika it's our son first birthday, happy birthday champ, we love you. Yani ni kwamba leo ni birthday ya kwanza kabisa ya mtoto wetu. Akamtakia pale birthday, lakini akamwambia Tanasha kwamba anampenda. Ni moyo wa kipekee sana alionyesha Hamisa Mobetto kwake huyu. Lakini nikaona vile vile hata wishes ya Mimi Mars ambaye siku za hivi karibuni story nyingi zilitrendi kwake yeye kwamba huenda yuko na mahusiano na Diamond. Sasa nimeshangaa kweli kuona ametupa na yeye wishes kwa mtoto wake na Diamond ambaye na Tanasha. Nikawa najiuliza kwamba huu karibu kati ya Mimi Mars na Tanasha ulikuwako ama ni vipi mpaka kaamua kumuishi hivi, afu Tanasha Donna na yeye akapost hiyo wishes ya hiyo post ya Mimi Mars katika Insta story yake, akimaanisha kwamba ameappreciate ama amekubali na amependa vile Mimi Mars ambavyo amemuishi mtoto wake. Sasa kijambo ambalo tunajiuliza kwamba ina maana Tanasha haumii kutokana na haya mambo yote ambayo yanafanyika kati ya Diamond pamoja na Mimi Mars, au naye anajua kabisa kwamba hakuna ukweli wowote ambao unaendelea. Anyway, yeye aliposti hiyo picha, Mimi Mars aliposti picha ya Tanasha Donna pamoja na mtoto wake, akaandika her birthday Nasib Junior, congratulations yummy mami Tanasha Donna, you are doing great. Yani akamuishi pale, lakini vile vile akampa pongezi Tanasha Donna kwa kumwambia kwamba you are doing great, yani unafanya mambo makubwa na mazuri zaidi. Of course Tanasha Donna anastahili pongezi kwa sababu alitoka kule mtoto akiwa na miezi michache sana, na sasa hivi tunaona mtoto ametimiza mwaka mmoja akiwa mikononi mwa Tanasha, akiwa kwenye malezi ya mama tu, amebezi mkono mmoja, lakini tunaona kabisa kwamba hajawahi kushindwa na hajawahi kutuonyesha kwamba kushindwa kumtunza mtoto wake. Bado anaendelea kumpa malezi bora na anahakikisha tabasamu la mtoto wake linazidi kuongezeka. Kwa hiyo watu wengi sana walitamani kuona hata vile ambavyo Tanasha Donna angeweza kutoa maneno ya wishes yoyote yale kwenda kwa mzazi mwenzake ama kwenda kwa baba wa mtoto wake Diamond, unaona, lakini sivyo ilivyo. Kwa Hamisa Mobetto pia tumeona ukaribu zaidi kati ya Diamond pamoja na yeye Hamisa Mobetto siku za hivi karibuni, tukahisi labda huenda kuna kitu ambacho kingefanyika, lakini mikausho. Nikafikiria tena hata kwa Zari, jamani, Zari kweli alivyokuwa na posti posti picha nyingi sana, alivyokuwa yuko karibu sana na familia ya Diamond kwa siku za hivi karibuni, alafu ameshindwa kufanya kitu chochote kile kwenda kwa baba wa watoto wake. Jamani, yani ni kama Diamond hivi amesuswa kidesign fulani na ma ex wake, lakini yeye hajali. Lakini kitu ambacho nimekishangaa zaidi kwa Diamond, naye pia amekosa hata ule muda wa kudondosha wishes yake kwenda kwa mtoto wake Nasib, na imekuwa ni tofauti katika birthday nyingine za watoto wake. Tumeona birthday ya Tiffah, Diamond Platnumz alifanya vitu vikubwa, unaona, alimuishi mapicha picha kila kona, lakini hata birthday ya Dylan pia Diamond Platnumz alimuishi Dylan, lakini kwenye birthday ya huyu tumeona kabisa hajamposti wala hajazungumza chochote. Ni kitu ambacho mimi kimenifanya niwe na maswali mengi sana, ni ubize ama ni nini? Lakini tumeona vile vile hata kwenye birthday yake Tiffah pamoja na Dylan tumeona kabisa kwamba zilitofautiana tarehe, mmoja alizaliwa tarehe 8 lakini mmoja alizaliwa tarehe 6, lakini birthday ilifanyika siku moja ya tarehe 8 kama sikosei. Birthday, I mean mmoja alizaliwa tarehe 5, I mean Tiffah alizaliwa tarehe 5 ya mwezi wa 8, alafu mmoja akazaliwa tarehe kama sikosei ni 6 hivi ambaye ni Dylan. Na tukaona kwamba birthday zikafanywa tarehe 8 ya mwezi wa 8. Wote wakafanya birthday siku moja, ingawa tu sehemu ni tofauti kwamba huyu alifanya South Africa na huyu mmoja alifanya Dar. Lakini picha iliyotujia kwa haraka haraka ni kwamba Diamond ndo alitaka hizi birthday za watoto wake zifanyike siku moja, japo sio sehemu moja, na aligharamia kuhakikisha watoto wake wanafurahia. Ila hii ya Nasibu nimeona kabisa kwamba mama mtu ndo amechukua sehemu nzima ya kuhakikisha mwanae anafurahia katika birthday yake, kwa sababu aliandaa na tukaona jana usiku ilikuwa na party kubwa sana ya Nasibu. Nimetembelea page yake ya Tanasha Donna, nimeona mapicha picha mengi sana kwamba jana ilikuwa ni birthday yake Nasibu, na yeye mwenyewe ndiye aliyeandaa hivyo. Unaona, kwa ni swali ambalo najiuliza, au ndo vile alikataa support yoyote kutoka kwa Diamond, au Diamond amefanya kitu sema tu ndo vile hawezi kuongea kila kitu kwamba oh, nimemsupport mwanangu. Unajua mambo mengine sio lazima huongee, lakini sisi tukiona ndo kidogo tunaona afadhali kwamba da, kumbe Diamond ameparticipate. Lakini tukiona hivi kimya kwamba hakuna chochote kilichofanyika, nasi tuna mafikirio yetu yanaenda kwamba Diamond hajaweza kufanya chochote kwenye birthday ya mtoto wake Nasib. Kwa hiyo issue ndivyo ilivyo, nami nikaona ngoja nikusogezee ili tuweze kujadili. Wewe Mwenzangu, unafikiria kitu gani? Unahisi ni kwa nini maex wake Diamond wamemkaushia yeye upendo wote huo anaoonyesha kwa maex wake? Na sio maex tu, yani upendo wote ambao anaonyesha kwa baby mamas wake. Nilitegemea kuona hata baby mamas wake nao wanarudisha ule upendo kwa huyu baba wa watoto zao, tuseme ni I can say that. Yani kwamba kwa huyu baba ambaye ni Diamond, kwamba na wao wangetumia muda wao katika kuonyesha kwamba ja sawa hatuko pamoja, lakini bado wewe ni baba wa watoto wangu, kwa nakutakia heri ya kuzaliwa na miaka mingi kwako, ili uweze kuona maendeleo ama watoto wako wakiendelea vizuri, lakini pia uweze kupokea hata mahali ya binti yako, lakini pia hata uweze kushuhudia ndoa na wajukuu na vitukuu vya watoto wako. Ningetegemea kuona vitu kama hivyo, lakini imekuwa ni tofauti na vile ambavyo tulitegemea sisi. Hatuwezi kujua, labda wameshawasiliana DM huko, hatuwezi kujua, lakini zaidi huwa tunapenda tukionyeshwa hivi ndio tunakuwa na uhakika wa jambo kama ni kweli lilifanyika ama ni vipi. Kwa staili hii kweli kabisa watu watazungumza mengi, kwa sababu sivyo ambavyo watu wengi walitarajia. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii issue? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, na kwa sababu mambo mengi mazuri huwa yanapatikana hapa. Endelea kubaki nasi, sina la ziada, nikutakia wakati mwema.